Tembea katika kikao kimoja cha wazee hawa ambacho wao hukongamana kutabiri na kubashiri kuhusiana na matukio mbalimbali yanayojiri katika jamii. Tunampata mbuzi huyu mweupe akiwa amefungwa hapa. Ni mbuzi ambaye atatumika kuelezea jinsi maisha yatakavyokuwa katika eneo hili na kubashiri iwapo kutakuwa na furaha siku za usoni.
Kuwa na dosari, pengine ni mgonjwa. Mbuzi hiyo kama ni mgonjwa haiwezi fanya kazi hiyo.
Mbuzi huyu analazwa hapa tayari kwa shughuli ya tambiko. Anachinjwa sio kwa nia kumla, bali kujaribu kutabiri hali ya hewa na hali ya maisha katika msimu huu. Hakukuwa na habari njema kutoka kwa wazee hawa.
The country is peaceful, but the big man mwenye ako top ako na hasira kidogo, amekasirika because hayuko stand, hajakuwa rigid. Unajua roho inatakana iwe hivi. Pia mvua imepungua, alafu tulisema pia maneno ya vita ama fracas kidogo itatokea because the liver showed, yeah, kulikuwa na kidogo. Alafu pia tukaona maneno ya wamama, wamama wamesoroteka sana, wamesoroteka na poverty is on the rise. Hiyo ndio tuligundua.
Hata hivyo, kwa wakati huu sio vyema kufanya tohara kulingana na wazee hawa.
Mzee amesema ukitayarisha, I mean, if you circumcise, you do it at your own peril because mtoto anaweza kuwa kidogo kasoro kidogo tu amuka I mean the front is it's not clear.
Ni mkutano uliohudhuriwa na viongozi wa kaunti ya Elgeyo Marakwet ambao wanahimiza kutumika kwa mfumo huu, wakielezea jinsi umekuwa msaada katika jamii.
And this time round we are saying that using this information will make informed decisions that will benefit our farmers.
Kwa ushirikiano na idara ya hali ya hewa, wataalamu wa hali ya hewa walisema wazee hawa ni muhimu na mashauri yao ni ya msaada hata kwa taaluma yao.
Wao vile vile wamesema mvua itakuwa chache, na tunaona kuwa utabiri wao na utabiri wetu wa msimu huu unafanana. Kwa hivyo tunaambia wananchi wafanye jinsi wanaweza kufanya kulingana na utabiri huu ambao tumepeana wa msimu huu kuanzia mwezi wa 11 mpaka mwezi wa Disemba.
Ni mila ambayo imekuwa ikitumika tangu jadi, wazee hawa wakiendeleza mila hiyo, kwani mwacha mila ni mtumwa. Dan Wanga, K24 kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet.